Nimekuja msikiti ukiwa dhaifu sana, ukiwa ni msikiti mdogo na wa zamani, lakini alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, nimefurahi kuona msikiti mkubwa na mzuri kama huu. Allah awalipe kila la kheri waliojenga msikiti huu na awatakabalie sadaka hii jaria. Ndugu zangu Waislamu, maudhuu darsina wa muhadharatina fi hadha almasjid almubarak wa fi hadhihi almantiqati almubarakati insha Allah, عنوانها يقول أسباب زيادة العمر. Anwani ya muhadhara wetu kichwa chake cha habari kinatuambia sababu za kuzidishiwa umri. Namna gani umri unaweza kuongezwa, na je, kule kuongezwa na kuongezeka kwa umri ni maanawiyan au ni hissiyan? Je, ni kweli ikiwa umeandikiwa kuja kuishi duniani miaka 40, kuna vitu ukifanya Allah atakuongezea tena miaka 20, utafika mpaka 60? Ni kuongeza kule tunakofahamu sote, au kuongeza maana yake kuongezwa kwa baraka ya umri wako? Hili insha arrahman alladhi allama alquran nitalisema mwishoni mwa muhadhara wangu kwa ikhtisari ya hali ya juu. Nitawaletea kauli mbili ya maulama, wale waliosema umri kama umri unaongezeka tena kwa miaka, masiku, bila ya wasiwasi, na wale waliosema hapana, umri ukishapangwa umepangwa, kitakachoongezeka hapa ni baraka katika umri. Ama idha تصفحنا صفحات السنة المباركة الشريفة, ama tukipekua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sanajidu anna hunaka ashyaan tazidu fil umri. Tutakuta kupitia kwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yapo mambo tukiyafanya kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umri zetu zitaongezeka. Zinaongezeka kwa namna gani? Tutasema huko mwishoni tafsiri ya maulama na ikhtilafu ya maulama. Ama tukianza na hadithi ya kwanza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 2067 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2557 min hadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik.
Anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Hadithi iko wazi, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi iliyokuwa sahihi na iko wazi kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Bwana Mtume anasema man sarrahu, yule anayependa, yule anayefurahia, an yubsata lahu fi rizqihi, kukunjuliwa riziki yake, kuongezewa riziki yake, kuzidishiwa riziki yake, au yunsaa lahu fi athari, au irefushwe, urefushwe umri wake, falyasil rahima, basi aunge udugu, aendelee kuwa na mawasiliano mazuri na ndugu zake, jamaa zake, aqarib wake. Anayetaka kuzidishiwa riziki na kuzidishiwa umri, aunge udugu, aendeleze udugu, asikate udugu. Hadithi inasema silatu rahim, kuendelea kuunga udugu, kuendelea kuunganisha udugu, hili linaongeza umri wa mtu na riziki ya mtu. Tukija tena katika Sahihul Jami' hadithi nambari 3766, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia silatu rahim tazidu fil umri, kuunga udugu, kuendeleza udugu huzidisha umri. Silatu rahim tazidu fil umri, kuunga udugu, kuendeleza udugu, kuendelea kushikamana na ndugu zako wa damu, ammi zako, baba zako wakubwa na wadogo, ammati zako, mashangazi zako na maanti zako, wajomba wako. Hili jambo linazidisha umri wa mtu, na hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika fi sahihi al-Jami', kwa mara nyingine tena katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 3768, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia silatul qaraba muthratun fil mali mahabbatun fil ahli mansaatun fil ajali, kuendelea kuunga udugu. Hili jambo linakithirisha mali ya mtu, huleta mahaba baina ya ndugu, mapenzi baina ya ndugu, lakini pia hurefusha umri wa mtu. Hii ni hadithi ya tatu katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na hii ni sababu ya kwanza katika sababu tano zinazoongeza umri wa mtu, riziki ya mtu. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza, silatu rahim, kuendelea kuunga udugu na ndugu zako wa damu. Amma sababu thani, ama sababu ya pili imekuja katika Jamiu Tirmidhi, hadithi ya Salman, hadithi nambari 2139. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a wala yazidu fil umri illa albir. La yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Hakuna kinachoweza kuzuia, kurejesha qadar ya Allah isipokuwa dua. Al-Imam Al-Allama Mufti Al-Haramain Al-Sharifain rahimahullahu ta'ala الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله ورحم جميع علمائنا الأجلاء anatuambia alqadaru qadarani, qadar ziko aina mbili, qadarun mahtum, qadar ambayo haiwezi kabisa kubadilika, wa qadarun muallaqun bil asbab, na qadar ambayo hubadilika kwa sababu kadhaa wa kadhaa, na qadar ambayo imefungamanishwa, imeshurutishwa, imening'inizwa na imeambatanishwa kwa sababu. Ukifanya sababu kadhaa wa kadhaa, mambo kadhaa wa kadhaa, qadari ile inaweza kubadilishwa na Allah jalla fi ula. Ama sababu ya pili, Bwana Mtume anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachoweza kubadilisha wala kuzuia wala kurejesha qadar, qada na qadar isipokuwa dua. Inawezekana Allah amekuandikia kupata mtihani fulani, kwa kuwa daiman wa abadan unamwomba Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali wa nafsi wa dhurriyyati, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Kwa kumwomba kwako Allah mara kwa mara akupe afya, akuepushe na maradhi haya na yale. Qadar imepita, Allah atakupa mtihani wa maradhi fulani, lakini kwa sababu likathrati duaika, kwa sababu ya uwingi wako wa kuomba dua, qadar pale inaweza kurejeshwa na Allah kwa sababu ya dua unayoomba. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anapenda sana kumwomba Allah amkinge nayo katika dua nzito nzito za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal baras, ewe Allah nakuomba uniepushe na mbalanga, ugonjwa wa ngozi. Wa a'udhu bika minal junun, ya Rabbi nakuomba uniepushe na uenda wazimu, kurukwa na akili. Semeni amin. Akasema wa minal judham, uniepushe na ukoma, yale magonjwa yanayo, mnajua ukoma, Inatafuna vidole vya mtu, vidole vinakatika. Mtume anaomba Allah amwepushe na mbalanga, amwepushe na kurukwa akili, amwepushe na ugonjwa la ukoma. Anasema wa a'udhu bika min sayyi'il asqam, na nakuomba uniepushe na maradhi yote mabaya, kensa, ukimwi, maradhi yote mabaya. Kila siku unaomba dua hizo Allah, kwa sababu kasema ud'uni astajib lakum, atabadilisha qadari yake ambayo ilikuwa inasema utapata maradhi fulani, haupati tena kwa sababu ya dua yako. Na Bwana Mtume anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachoweza kuzuia qada na qadar isipokuwa dua. Wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kinachoweza kuongeza kuzidisha umri wa mtu isipokuwa birrul walidain, kuwafanyia ihsan, wema na taa wazazi wake wawili. Tuko pamoja Waislamu? Tayib, nitawasomea mambo matano kwa ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yataongeza mali yako na kukithirisha mali yako na kuzidisha mali yako na kukithirisha umri wako na kuongeza umri wako na kutawilisha umri wako. Sababu ya kwanza, kuunga udugu. Sababu ya pili, birrul walidain, kufanya wema na ihsan na kuwatii wazazi wako wawili. Ama sababu ya tatu imekuja katika sahihu ya Ibni Hibban, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi ajalihi wa yunsaa lahu fi ajalihi, riwaya nyingine wa yunsaa lahu fi umrihi falyattaqillaha walyasil rahimah, anayependa riziki yake kuongezwa, riziki yake kukunjuliwa, riziki yake kukithirishwa, riziki yake kuzidishwa. Wangapi wanatamani Allah awape bighairi hisab? Wangapi? Mpaka watoto wadogo, subhanallah. Watoto, kwani mnajua riziki? Mnajua riziki eh? Riziki ni nini? Kasemaje? Eh? Mapato, pesa. Eh? Riziki ni kila kitu. Afya na siha ni riziki, pesa ni riziki, utajiri ni riziki, watoto ni riziki, mke ni riziki, nyumba ni riziki, gari ni riziki. Kuna baadhi ya watu wanadhani riziki ni pesa tu, fedha fedheha, wajua pesa tu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anayependa Allah amzidishie riziki yake, amkithirishie riziki yake na amongezee umri wake, falyattaqillah. Sharti la kwanza amche nani? Amche Allah. Sharti la pili waliyasil rahima, na aunge udugu. Kwa hiyo jambo la tatu linaloongeza umri na riziki, taqwa Allah, kumcha Allah jalla fi ulah. Ama jambo la nne, asbab arrabi', imekuja jaa fi silsilati sahiha, imekuja katika as-silsilatu sahiha lisheikh al-allama Muhammad ibn Nasir ad-Din al-Albani rahimahullah wa rahimallahu jami'a ulamaina al-ajilla, katika kitabu chake cha as-silsilatu sahiha Ukurasa 519, na katika kitabu cha Sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa nambari 2524, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema silatur rahim, kuunga udugu, wa husnul khuluq, kuwa na akhlaq nzuri, maadili mazuri, tabia njema, wa husnul jiwar, na kuishi na majirani vizuri, yuammirani diyar wa yazidani fil umri. Mambo haya matatu, kuunga udugu, kuwa na tabia njema, kuishi na majirani zako vizuri, mambo haya matatu yuammirani diyara, hufanya nyumba yako iwe nzuri, lakini pia wayazidani fil umri, na huzidisha umri wa mtu. Kwa hivyo hii ni sababu ya nne. Ama sababu ya nne na ya tano zote zimekuja humu ndani. Utakuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fi khulasati hadhihi alahadith as-sahihati as-sariha, katika khulasa ya hadithi hizi zilizo sahihi na zilizokuwa wazi, al-ashya wal-asbab allati tuzidu wa tutilu fil umri khamsatu ashya, vitu vinavyozidisha umri wa mtu na kuzidisha riziki ya mtu na kuzidisha riziki ya mtu na kukunjua riziki ya mtu ni mambo matano. Nataja mmoja mmoja na nyinyi muhisabu. Bwana Mtume anasema jambo la kwanza, silatur rahim. Silatur rahim ya ngapi? Ya kwanza. Jambo la pili anasema birrul walidain, kuwatii, kuwafanyia wema na ihsan wazazi wawili. La ngapi? La pili. Jambo la tatu akasema attaqwa, ucha Mungu. La ngapi? La tatu. Jambo la nne akasema husnul khuluq, kuwa na akhlaq nzuri, tabia njema. Husnu, kasema husnul khuluq, kuwa na tabia njema, kuwa na akhlaqi njema, kuwa na maadili mema. Jambo la ngapi? La nne. Mwisho kasema wa husnul jiwar, kuishi kwa ihsan na kwa wema na majirani zako. Jambo la ngapi? Tano. Kwa jambo la kwanza silatur rahim, kuunga udugu. Jambo la pili birrul walidain, kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Jambo la tatu taqwa Allah, kumcha Allah. Jambo la nne husnul khuluq, kuwa na akhlaq nzuri. Jambo la tano akasema husnul jiwar, kuishi kwa wema na majirani zako. Mambo matano yanayoweza kuongeza umri wako, yakaweza kukuboost kutoka 40 kwenda 50, na yakaweza kubusti hata utajiri wako na mali zako na riziki zako. Na hayo siyasemi mimi, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jambo la kwanza silatur rahim, kuunga udugu. Sikiliza Allah anasemaje katika suratu An-Nisa, aya za mwanzoni kuhusiana na silatur rahim. Allah anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum Raqiba. Wattaqullaha, namcheni Allah, alladhi tasaaluna bihi wal arham. Qala Ibnu Abbas, ay ittaqullaha wa la taqta'u al arham. Abdullah ibn Abbas anasema aya hii inasema mwogopeni Allah, mcheni Allah na wala msikate udugu. Ukienda katika suratu Muhammad, anayekata udugu hazungumzi na kaka yake, hazungumzi na anti yake, hazungumzi na ankali wake, hazungumzi na ammi yake, waliyadhu billah, mpaka hazungumzi na baba yake na mama yake. Qur'ani inasema huyo amelaaniwa. Hebu sikilizeni waliolaaniwa, sikilizeni waliolaaniwa katika suratu Muhammad. Allah anasema fahal asaitum in tawallaytum an tafsudu, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa taqatta'u arhamakum. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaitum, basi ni yapi yanayotarajiwa kwenu, in tawallaitum, pindi mtakapopata utawala wa kuongoza ardhi hii, an tufsidu fil ardi, kama sio zaidi ya kufanya ufisadi na uharibifu katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na kukata ndugu zenu. Fama hiya natija, natija ni nini? Matokeo ni nini ikiwa utaleta ufisadi katika ardhi ukakata udugu, nini natija? Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio Allah amewalaani. Subhanallah. Nani Allah kawalani? Allah kawalani nani? Kwa mujibu wa Qur'an kawalani nani? Kwa mujibu wa aya hii katika suratu Muhammad, kawalaani wale watakaopata fursa ya kuwa viongozi katika ardhi, kisha wakaleta uharibifu, wakaleta ufisadi na wakakata ndugu zao. Anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndiyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Fahal asaytum in tawallaytum, subhanallah. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard, an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika alladhina la'anahumullah faasammahum wa a'ma absarahum. Hao ndio ambao Allah kawalani. Faasammahum, amewafanya kuwa viziwi. Wa a'ma absarahum, na amewafanya kuwa vipofu. Watasikia maneno ya Allah lakini hawatoyafanyia kazi. Wataona lakini kana kwamba hawaoni, ni vipofu. Walidhalik, Qur'ani bado inatuambia anayekata udugu amelaaniwa.
Tukienda katika suratu Ar-Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawazungumzia wale watu waovu, wale watu wabaya, ametuambia walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة. سبحان الله. أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Walladhina yanquduna ahda Allah, na wale ambao wanavunja ahadi ya Allah, min ba'di mithaqi, baada ya kumwahidi Allah wanavunja ahadi ya Allah. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanakata udugu ambao Allah ameamrishwa uungwe. Wayufsiduna fil ard, na wanaleta ufisadi na uharibifu katika ardhi. Nini hukumu yao? Ulaika lahumul la'na, hao ndio waliopata laana. Walahum su'ud dar, na ndio watakaofikia makazi yaliyo mabaya kabisa. Kama hilo halitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari anatuambia inna ar-rahima shajnatun min ar-Rahman, wa fi riwayatin shijnatun min ar-Rahman. Udugu umetokana na Rahman. Faqala Allah, Allah amesema kuambia udugu, man wasalaki wasaltuhu, atakayekuunga nami Allah nitakuunga. Wa man qata'aki qata'tuhu, na atakayekukata mimi Allah nitamkata. Bali imekuja katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ya kwamba Bibi Aisha anatuambia sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Allah, amesema Allah azza wa jal, ana Allah, mimi ndio Allah, ana Arrahman, mimi ndio Rahman, khalaqtu rahima, nimeumba udugu, wa shaqaqtu laha isman min ismi, na nikaipatia jina katika majina yangu. Faman wasalaha wasaltuhu waman qata'aha qata'tuhu, atakayeunga udugu mimi Allah nitamuunga. Atakayekuwa na mawasiliano mazuri na ndugu zake, Allah na mimi nitakuwa na mawasiliano mazuri na yeye. Atakayekuwa ana mahusiano mazuri na ndugu zake, Allah nami nitakuwa na mahusiano mazuri na yeye. Na atakaye wakata ndugu zake akakata udugu, na mimi Allah nitamkata. Al-Imam Al-Hakim katika Al-Mustadrak na Al-Imam Al-Bazzar wamepokea hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema man sarrahu an yumadda lahu fi umri, anayefurahia aongezewe umri wake, wayuwassaa lahu fi rizqi, na Apanuliwe riziki yake, akunjuliwe riziki yake. Wayudfaa anhu maitata su, na aondolewe kifo kibaya, asife vibaya. Falyattaqi llaha walyasil rahimah, basi amche Allah na aunge udugu. Anayependa, anayefurahia kuongezewa na kuzidishiwa umri wake, kukunjuliwa riziki yake, kuzidishiwa riziki yake na kuepushwa na kifo kibaya, amche Allah na aunge udugu. Katika hadithi nyingine iliyo maarufu sahihi kabisa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhayfah, mwenye kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyasil rahima, aunge udugu, aendelee kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zake na jamaa zake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na anayemwamini Allah na siku ya mwisho daiman aseme maneno ya kheri, kama hawezi anyamaze. Tayib, ikiwa wewe unaunga udugu lakini ndugu zako wewe hawakuungi, ni wewe tu upande wako unajitahidi kuwasiliana nao, kuwafanyia ihsan, kuwaweka karibu, unawaunga, hawana taimu na wewe, hawana mpango na wewe, hawakutaki, unaenda kwao, kwako hawaji, furaha zao uko mstari wa mbele, wao hawashiriki katika furaha yako. Huzuni yako uko mstari wa mbele, wao hawashiriki katika huzuni zako, hawana ushirikiano wowote na wewe. Nini sasa hukumu yako na nini hukumu ya tukio kama hilo? Fama hukmu idha kana ahluka wa aqaribuka tasiluhum wala yasilunak bal yaqta'unak, tuhsinu ilayhim wa yusiuna ilayk, unawafanyia ihsan, wao wanakufanyia ubaya na uovu na uadui. Sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2558 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, anasema Abu Huraira, anna rajulan qal, mtu mmoja siku moja alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inna liya qaraba, nina ndugu zangu wa karibu, nina jamaa zangu wa karibu, nina jamaa ndugu zangu wa damu, asiluhum, nina waunga, wayaqta'unani, lakini wao wananikata, wa uhsinu ilaihim, ninawafanyia ihsan na wema, wayusiuna ilayya, lakini wao wananifanyia mimi ubaya na uadui na uhasama wa wazi wazi. Wa ahlumu anhum, ninakuwa mpole kwao, mzuri kwao. Wayajhaluna alayya, najua thamani zao, lakini wao hawajui thamani yangu, wananidharau. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la in kunta kama qulta, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Ikiwa ni kweli ulivyosema, fakaannama tusifuhum almalla, fakaannama tusifuhum almalla, basi ni kana kwamba unawalisha majivu ya moto. Majivu tunajua majivu. Mtume anasema ikiwa ni hivyo unavyosema, ndugu zako, makazini wako, jamaa zako wa karibu, unawaunga wanakukata, unawafanyia ihsan wanakufanyia ubaya, unawathamini, unawajali, wanakupuuza, wanakudharau. Mtume anasema la in kunta kama qulta, ikiwa ni hivyo ulivyosema, fakaannama tusifuhumul malla, basi ni kana kwamba unawalisha majivu ya moto. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalika, na hautoacha wewe kuwa mshindi mbele ya Allah. Utashinda wewe mbele ya Allah siku ya Kiyama kama utaendelea kuwa hivyo hivyo, hujakata tamaa. Kila wakikukata unawaunga, kila wakikufanyia ubaya unawafanyia uzuri na wema, kila wakikudharau unawathamini. Ukiendelea na hali hii, Allah atakupa hujja na burhan na ushindi dhidi yao siku ya Kiyama. Wewe utafaulu, wao watafeli siku ya Kiyama. Naam. Anayekata udugu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2556 anasema la yadkhulu aljannata qati', hatoingia peponi mwenye kukata udugu. Bali Qur'ani tukufu, wanaokata udugu Qur'ani imewaita ni mafasiq. Katika Suratul Baqara, aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasemaje? Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na wala hakuna wanaopotea kwenye hayo isipokuwa wale mafasiq. Mafasiq ni nani? Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di, malizia, mithaqi, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi. Sawa, eh? Wale ambao wanakata ahadi ya Allah, wanavunja ahadi ya Allah baada ya kumwahidi. Hakuna wanaopotea katika mafundisho ya Allah isipokuwa wale mafasik. Alama yao ya kwanza, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi, ambao wanakata, wanavunja ahadi ya Allah baada ya kumwahidi. Sifa yao nyingine, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Subhanallah. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanakata udugu ambao Allah ameamrisha uungwe, uendelezwe na wala usikatwe. Wayufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun, na wanafanya ufisadi, uharibifu katika ardhi, hao ndiyo waliopata hasara.
Muda wote huu tulikuwa tunazungumzia ya kwanza. Ya kwanza ipi? Silatu rahim, kuunga udugu. Ya pili birrul walidain. Ya tatu taqwa Allah. Ya nne husnul khuluq. Ya tano husnul jiwar. Sawa. Muda wote tulikuwa tunaishi kwa ikhtisar umuhimu wa kuunga udugu na hasara ya kuvunja udugu. Tuchukue ya pili sasa, birrul walidain. Birru alwalidain, alwalidan, alwalidani wama adraka malwalidani, wazazi wawili. Kipi kilichokujulisha wazazi wawili ni nini? Wazazi wawili Allah jalla fi ulaka wapa haki baada ya haki yake. Subhanallah. Nenda katika Suratul Isra. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah amekwisha panga, amekwisha hukumu, amepitisha, hakuna mjadala. Mumwabudu peke yake wala msimshirikishe na kitu chochote. Baada ya kuzungumzia haki yake ya ibada, moja kwa moja kawazungumzia nani? Walimu. Walimu. Kawazungumzia nani? Watoto, wafanyakazi. Nani kawazungumzia? Wazazi wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Waqada rabbuka, amekwisha hukumu Mola wako, amekwisha pitisha Mola wako, msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, na amekwisha hukumu Mola wako, amekwisha pitisha Mola wako. Wa bilwalidaini ihsana, muwafanyie wazazi wawili ihsan, wema, uzuri, mazuri. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Ukibahatika, ukipata bahati, umewakuta wazazi wako watu wawili, wote wawili au mmoja wao, wamezeeka, wamekuwa watu wazima kwako, fala taqul lahuma uff, usiwaambie hata uff. Kiswahili chepesi cha kwetu uff, ah, uff. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wangapi leo tunawaambia wazazi wetu maneno mabaya sana. Vipi utapata rahma za Allah ikiwa wazazi wako wawili huwaheshimu? Vijana, hamtoi maneno mazuri kwa wazazi wenu waliokuzaa wakakulea. Kijana leo, msichana anampa maneno mazuri, lakini mama yake hampi maneno mazuri. Mama yake akimwomba hela na shida na 5,000, mawe ya nini hii? We ya nini? We si mzee, pesa ya nini we mama? Unataka kununua nini? Si kila kitu unayo, si nimekuwekea kila kitu. Lakini dem totos, ala, kumbe mnajua eh? Baby, honey, sweetie, hata akikomba 10,000 unatoa. Kweli vijana, uongo kweli? Allah anakuona. Mama yako hamalathu ummuhu, eh? Kuna wahnan, kuna karhan, sawa? Amekubeba, amekuzaa kwa shida.
Ulipokuwa mdogo unachukua pesa zake, skuli anakupa sana pesa, mpaka umri wako sasa hivi na ndevu zako, ukimwambia nipe pesa, akiba zake atakupa. Lakini huna haya, unamuuliza mamako, wewe ya nini? Wewe mbona pesa unayo mfukoni, wewe ya nini? Si utupe, sitoa mfukoni, tupa. Lakini totos dem akikuomba hela, bebi ya nini? Unaweza kusema subutu, unaweza kusema. Nanaelewa vijana? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja khutba ya Ijumaa alikuwa anapanda kwenye mimbar. Mimbar yake ina ngazi tatu. Ameweka mguu wake katika mimbar ya kwanza akasema amin. Akaweka step ya pili kasema amin. Akaweka step ya tatu kasema amin. Akawagaukia Waislamu akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akaketi. Muadhin kaadhini, kaingia kwa khutba, amemaliza khutba, ameswalisha. Baada sala masahaba akamshika, ya Rasulullah, hatujawahi kukuona maisha yetu ukipanda kwenye mimbar ukasema amin, amin, amin. Tumekuona leo, kuna nini? Kulikoni? Akasema atani Jibril, Jibril amenitarget hapa kwenye mimbar. Kwa nini Jibril asimfuate nyumbani kwake? Anamfuata watu wote waone. Akamwambia, ya Muhammad, raghima anfu mri'in, ewe Muhammad, amedondoka mazima mazima, kaangukia pua. Kuanguka hivi tunaita ni nini? Kifudifudi eh? Etirama cha Mungu. Kuanguka hivi si kifudifudi eh? Hivi kifudifudi tunaita Kitanzania. Jibril anamwambia Mtume aanguke kifudifudi mazima mazima, adondokee pua yake, asifanikiwe, apate hasara. Nani? Man dhukirta indahu wa lam yusalli alaik, ambaye anasikia jina lako akitajwa Muhammad kisha hakuswali. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye mimi Muhammad nitatajwa mbele yake. Utasikia Sheikh anasema Mtume Muhammad kasema, yeye hasemi sallallahu alayhi wasallam. Sema amin Muhammad, Mtume kasema amin. Kisha wakati anapanda mimbari ngazi ya pili akasema raghima anfu mriin, angukie kifudifudi, adondokee pua, asifanikiwe, aharibikiwe, apate hasara. Nani? Man adraka ramadana walam yughfar lahu, yule ambaye Allah atamjalia kuidiriki kuikuta Ramadhan, Ramadhan mpaka imeingia inaondoka, hajafutiwa dhambi hata moja. Sema amin. Mtume anasema amin. Allahumma ballighna Ramadan ya Rahman ya man ala al-arshi istawa, ballighna Ramadan wa nahnu fi sihha wa afiya ya Rahman ya man allama al-Quran. Aharibikiwe asifanikiwe yule ambaye kapata bakhti ya kuingia katika Ramadhan, opportunity ya Ramadhan kashindwa kuitumia, qiyamul layl, khairati, ibadati, istighfar, adhkar, qiraatul Quran. Ramadhani imeingia mpaka inaondoka, hajafutiwa dhambi. Sema amin. Mtume anasema amin. Ngazi ya mwisho sasa, Mtume anaambiwa raghima anfu mriin, ameangukie pua, adondoke mazima mazima, adondoke kifudifudi, asifanikiwe, aharibikiwe. Nani sasa watatu? Man adraka walidayhi au ahadahuma walam yudkhilahu aljanna, wa fi riwaya walam yadkhul aljanna. Angukie pua, adondoke mazima mazima, anguke kifudifudi, aharibikiwe, asifanikiwe, apate hasara. Nani? Yule aliyepata bahati ya kuwakuta wazee wake wote wawili au mmoja, hata mmoja tu, kisha akashindwa kutumia fursa ile akaingia peponi. Wazazi wawili ni tiketi ya VIP ya kwenda janna.
Uko na wazazi wawili, unashindwa kuwatumia wazazi wako wawili. Unaenda kazini, waambie mama niombee dua. Dua ya baba na mama ni mustajab. Duaul walidi liwaladihi mustajab. Dua ya mzazi kwa mtoto wake ni yenye kukubaliwa. Una fursa, una opportunity kubwa sana. Mama yuko hai, baba yuko hai, unashindwa kuwatumia. Ukiwa jobless na marafiki zako akikuita sawa nitakuja, unaona marafiki zako ni bora kuliko baba yako na mamako. Acha kila kitu, nenda kwa ajili ya wazazi wako. Tayib, Qur'ani tukufu wa wasaina al-insana biwalidayhi imesema mara ngapi? Imesema mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Katika suratul Ankabut Allah anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Ni hivyo eh? Al-Ankabut, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wote wawili kuwafanyia ihsan na wema. Katika suratu Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Luqman hakuna husnan wala ihsana. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili. Suratu Al-Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kufanya ihsan. Wasia wa Allah, wasia wa Allah. Anasema mara ya kwanza katika suratul Ankabut, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Akasema mara ya pili katika suratu Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi. Akasema tena mara ya tatu katika suratul Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Akasema tena katika suratu Al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. We bado wadharau wazazi wako, hautopata kheri ya dunia na akhera ikiwa hausikilizi wazazi wako wawili. Ulama imefika sehemu wanasema, ulama wamefika sehemu wanasema, baba yako mama yako wakikwambia hatumtaki bibi yako, mke wako, wife wako, umwache, unaambiwa huna jinsi, ni lazima ama ubaki na mke au wazazi, chagua moja. Ulama wanasema wazazi, watii wazazi wako na waache na muache mke wako. Ismail alayhi salam, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Katika suratu Ibrahim amewapeleka ikiwa ni jangwa, hakuna kitu. Baada ya Ismail kukua, Allah anampa wahi Ibrahim, nenda wewe na mtoto wako Ismail mujenge al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Si walisaidiana kujenga? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt, Kumbukeni Ibrahim alivyonyanyua nguzo za Al-Kaaba wa Ismail, na Ismail akimsaidia. Walipomaliza kujenga Al-Kaaba wamesema nini? Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Wangapi katika sisi leo unafanya kheri, unatoa sadaka, unajenga msikiti, unasaidia yatima, unafanya kheri, unaswali qiyamul layl, unasoma Qur'an, unavuta adhkar, unafunga, alafu baadaye ukasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wangapi? Wengi tunasahau. Ibrahim na Ismail ni manabii wa Allah. Kazi walioifanya ni kazi adhimu sana ya kujenga nini? Al-Kaaba. Allah ameitaqabbal, hakutaqabbal? Ametaqabbal, lakini bado anasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibrahim anatoka Falastini na Buraq, anakuja Makka, anamfuata Ismail ili wajenge Al-Kaaba. Ismail ameshakuwa mkubwa, ameoa katika kabila fulani ya Yaman ya Jurhum, msichana mzuri amempata. Ibrahim amefika mpaka nyumbani kwa Ismail, ameacha ikiwa ni jangwa, pori. Amefika amekuta mji, anauliza Ismail anakaa wapi? Anaambiwa nyumba yake ile. Anafika anagonga hodi, mke wa Ismail anatoka, mume wako yuko wapi? Anasema amekwenda porini, anawinda, kuwinda wanyama, unajua eh? Vipi hali zenu, vipi maisha? Acha tu, maisha mabaya sana. Ibrahim akasema akija mume wako msalimie, ballighi assalama ilayhi au alayhi, mpe salamu. Waquli lahu, na umwambie mume wako akirudi, falyughayyir atabata babihi, kizingiti cha mlango wake ni kibovu, akibadilisha. Kitasa komeo ni mbovu, mwambie abadilishe. Mwanamke hajajua ni nini, lugha ya manabii hiyo. Ismail anarudi asema, wallahi nahisi harufu kama amekuja mtu mkubwa leo nyumbani kwangu. Anasema naam, kaja mtu mzima, sheikh, ana ndevu, ana mvi, yupo kwenye Buraq, anakataa kushuka. Namba shuka, muongo, hajasema shuka, anakataa kushuka. Naambia karibu hii kakataa, hii karibu kakataa. Anasema nakusalimia, na anasema sijui mlango umefanyaje, sijui mlango mbovu nini, badilisha kitasa, hata sijamuelewa mimi. Ibrahim anasema dhaka, Ismail anasema dhaka abi Ibrahim, huyu aliyekuja ni baba yangu Ibrahim. Na anasema nibadilishe kitasa au kizingiti cha mlango, anakusudia we mke hunifai, nikuache. Ilhaqi bi ahliki, kuanzia sasa nimekuacha, nenda kwa wazazi wako. Hata hakutaka kusubiri amwambie nini mbaya, kama mnavyosemaga nyie wa Kenya, nini mbaya? Huyu ni waifu wangu, siwezi ishi bila yeye, mimi nitakufa. Sasa mzee vipi huyu? Amechanganyikiwa akili, hajaniozesha yeye, amenitupa nikiwa mdogo hapa jangwani, mimi na mamangu, nimefight mwenyewe naoa, alafu anaingilia mapenzi yangu. Mapenzi ni maua, popote huchanua. Hakutaka hata kujua sababu. Anajua baba yake ni nani? Ni nabii wa Allah. Hakosei, manabii anapata wahi, al-anbiya ma'sumun. Umeona habari hiyo? Wewe leo baba yako akikwambia bwana mke wako simtaki, ah, mzee bwana, mzee unachanganyikiwa, kafanya nini mzee? Nipe point hata moja, point hata moja unipe kosa lake. Huna adabu, huwezi kumwambia baba yako hivyo. Nenda kwa mzee mwenzake, ongea na mzee, bwana, msamehe mke wangu, tutakuja pale tupige hata bakora yaishe, lakini usimjibu face to face. Haya, hiyo acha. Hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari au al-Ghafari katika Sunan. Abu Dharr siku moja akamsikia mtu anamwambia mama yangu, inna ummi ta'muruni an utalliqa zawjati, mama yangu ananiamrisha mimi nimwache nani? Mke wangu.
Lakini wallahi na hapa siwezi kumwacha mke wangu, ni hani wangu, siwezi kumwacha. Abu Dharr akamgeukia, akamkata macho, akamwambia unasemaje? Akasema sikiliza sasa, nakupa hadithi nimemsikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikio yangu, anasema alwalidu fi awsati abwabil janna fa in shi'ta ihfadh hadha albaba au dayi'hu au kama jaa an rasulillah. Wazazi wawili watawekwa katika mlango wa katikati wa pepo. Mtume anasema wazazi wako ndio mlango wa katikati wa pepo wa janna. Shauri lako, shikamana na mlango huo uhifadhi au upoteze. Ibn Hajar al-Asqalani amirul mu'minina fil hadith, wakati anasherehesha hadithi ya Mtume, janna ina milango mingapi? Kam adad abwabil janna? Kam? Thamania, sio? Pepo ina milango mingapi? Milango 8, sawa eh? Anasema kila mlango una jina. Kuna mlango wa sala, kuna mlango wa siyam. Mlango wa siyam unaitwaje? Babu Rayyan, eh? Anasema kuna mlango wa haji, anasema kuna mlango wa zaka, anasema kuna mlango wa sadaqa, anasema kuna mlango wa birrul walidain. Katika milango minane iko mlango wa birrul walidain. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Bakar na masahaba siku moja, wako watu katika nyinyi wataitwa na milango yote ya minane ya pepo. Hunaka man yunadihi jami'u abwabil janna thamania, kuna watu ambao milango yote minane ya pepo itamwita. Mlango wa siyamu anasema fulan, nipe hishma, nipe sharaf, pitia kwangu. Mlango wa siyam utasema mlango wa Rayyan, pitia kwangu. Mlango wa sala utasema pitia kwangu. Kuna mlango wa birrul walidain. Wewe ambaye hutii wazazi wako wawili, unaasi wazazi wako wawili, wazazi wameshika ufunguo wa mlango katika milango minane ya pepo. Wakisema yes waingia, wakisema no imekula kwako, hasara kwako. Ni aibu kubwa sana kuona mtu hajui thamani ya wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amemkumbuka mama yake. Kamkumbuka nani? Mama yake Amina bintu Wahab. Kusema akamwomba Allah idhin ya kwenda kuzuru kaburi lake. Nyinyi ambao mshafiwa na wazazi wenu, ushakuzuru kaburi lake? Ukaenda kumwombea dua? Anasema faadhina li, Allah ameniruhusu kwenda kuzuru kaburi lake. Wewe wazazi wako wako hai, pengine unaishi nao nyumba moja, asubuhi watoka, huendi kuamkia. Usitoke bila kumshumu mkono wake na kichwa chake. Mwambie niombee dua, natoka na kutafuta riziki. Dua yake inakwenda bila ya hijab. Wewe unatoka, unaishi nyumba moja na mama yako, wiki nzima hajakuona. Wallahi wewe ni hasara. Abdullah ibn Umar na Umar ibn al-Khattab. Umar alikuwa hamtaki mtoto wa mke wa nani? Wa mtoto wake Abdullah ibn Umar. Akamwambia mwache mke wako, simtaki huyu mwanamke. Umar amirul mu'minin, khalifatu rasulillah, imlaqul islam wa faruqu hadhihi al-umma, hamtaki bibi wa mtoto wake Abdullah ibn Umar, hamtaki wife wa mtoto wake Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar akasema hapana, siwezi kumwacha mke wangu. Samia, nimeshikwa mimi, nikimwacha nitakuwa mwehu, nitakuwa mwendawazimu, nitachanganyikiwa, siwezi ishi bila mke wangu. Umar amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa Rasulullah, namuamrisha Abdullah amwache mke wake, hataki. Mtume anamuita Abdullah, anamwambia ati ati abaka, mtii babako. Talaka si jambo baya, si abghadul halali ila Allah, ni halali lakini inachukiza, Allah anaichukia, sio? Mtume hata hakumuuliza Umar kwa nini unamchukia mke wa Wife wa mtoto wako ameona madama baba yako ameshaingia kitu kwenye moyo wake, hamtaki, anaambia mwache mke wako. Mzazi amekuzaa kwa shida, amekupata kwa taabu. Maulama wanasema, nataka nimalizie na aya mbili hizi. Wamekuzaa kwa shida. Kati ya kuzaa na kulea, kupi kugumu? Ipi ngumu? Kulea. Sawa eh? Ipi ngumu? Kulea. Haya, tutakupeni aya ya kuonyesha kulea ni kugumu zaidi kuliko kuzaa. Kwa nini Sheikh kuzaa sio kugumu? Kuzaa ni pale tu wakati wa uchungu. Allah anasemaje? Anasema qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Kisha ile njia ya kutoka mtoto Allah kafanya kuwa rahisi. Kafanya kwa nini? Rahisi, simple. Atasikia uchungu pale, akishajifungua uchungu wote, kelele zote, maumivu yote yameondoka. Ni kitu cha dakika chache, lakini kazi kubwa iko wapi? Kwenye kulea. Walidhalika Allah aliposema tuwaombee dua wazazi wetu wawili, hakusema tuwaombee kama walivyotuzaa. Anasemaje? Waqur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Waqur rabbirhamhuma, sema e Allah, warahamu, warehemu, wasameh, wape rahma zako wazazi wangu wawili kama, maliza, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Ukiumwa naye vile vile anaumwa, ukipata shida anapata shida. Daktari nambari 1 wa mtoto ni nani? Mamake mzazi. Anajua hii ni infection ya tumbo, anajua hii ni malaria. Leo wampiga teke kwa sababu ya msichana, ati kwa sababu ni beautiful, na afe na beautiful wake, anakusaidia nini? Wasichana si wamejaa duniani? Ulama wanasema beautiful namba moja ni mamako mzazi, ndio queen wa dunia nzima, ndio janna yako. Alzimha au ilzamha fa inna aljannata tahta qadamaiha. Mtume anasema shikamana na mama yako mzazi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu janna iko wapi? Iko chini ya nyayo zake. Janna iko chini ya nyayo ya demu wako. Iko janna iko chini ya nyayo za demu. Iko chini ya beautiful wako. Iko chini ya nani? Mwanamke mmoja tu duniani. Duniani janna iko chini ya nyayo zake. Mwanamke mmoja tu. Nani niambie? Mama yako mzazi. Leo mdharau mama kwa sababu ya mwanamke. Wanawake wamejaa shekhe. Sasa namalizia na suratu Al-Ma'arij. Angalia uzito wa mzazi siku ya Kiyama na uzito wa Kiyama, ahwalu yaumi alqiyama, misukosuko ya Kiyama, balaa ya Kiyama, mitihani ya Kiyama. Latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Mtaona live, mtamwona Jibril live, mtaona moto. Kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Moto unaita watu, fulani njoo, fulani na fulani nawataka leo niwatafune. Kila kitu live. Ndio maana Qur'an imesema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu yuko busy na mambo yake. Ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Sasa muovu Angalia uzito wa wazazi wawili. Allah anasema katika Suratul Ma'arij, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Yubassarunahum, wale waovu wataonyeshwa moto wa Allah. Moto katika kazi za moto, nazaatan lishawa, inababua ngozi. Kuna moto ukiingia tu inakula ngozi yako yote. Binadamu sasa hivi ukimwagiwa maji ya moto, mafuta ya moto, ngozi yote ikiondoka unakuwa kama nani? Kama albino hivi eh? Unachubuka. Allahumma innana na'udhu bika min albuhaq wa min albaras wa min aljunun wa min aljudham wa min alsaratan wa min jami'i alasqam. Ya Rahman ya man 'allama alquran na'udhu bika min sayyi alasqam. Ya Rahman ya man 'allama alquran na'udhu bika min sayyi alasqam. Sasa advertise ya kwanza inakula ngozi yako. Kazi nyingine ya moto, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan waaddada yahsabu anna malahu akhlada, alafu kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada tattali'u ala alafida. Qur'an inasema moto nyingine ukishaingia tu inaanza kula kifua kwanza, inakula moyo. Tattali'u ala alafida, inawahi kuchukua moyo wako. Na huko inasema nazaatan lishawa, inachukua ngozi yako. Allah tuepushe na moto wake ya Rabb, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu wa jamii almuslimin. Sasa wale waovu wakionyeshwa moto, moto unawaita. Sikiza sasa, yubassarunahum, wataonyeshwa moto wa Allah. Yawaddu almujrimu law yaftadi, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi. Muovu siku hiyo ya Kiyama atatamani atafute fidia, ajigomboe na adhabu ya Allah. Sawa, anakusanya watoto wake wote, ya Rabbi, chukua watoto wangu wote waingize jahannam, lakini mimi nipone. Lau yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi, atatamani awatoe muhanga fidia watoto wake wote ili apone. Watoto peke yao, wasahibatihi, waifu wake, barafu wa moyo wake, banana wake, apple wake, hani wake, switi wake. Akhera atamkataa, ya Rabbi, chukua wife, choma wife na watoto, mimi niache. Anatoa tena fidia, wasahibatihi, na mke wake, alafu wa akhihi, mpaka ndugu zake. Ni hawa watu peke yao. Wa fasilatihi allati tuwi, hadi jamaa zake wote. Atatamani ndugu zake, jamaa zake, makazini wake wote, ambaye Rabbi chukua na hawa. Waman fil ardi jami'an, atatamani watu wote waliokuwa kwenye ardhi, Allah chukua wote wachome, ili mradi abaki salama nani? Abaki salama nani? Yeye peke yake. Katika hawa kuna mzazi. Hal sami'tum isma alwalid huna am alwalida alabawain? Angalia mtu mbaya muovu ambaye ameshahukumiwa kwenda wapi? Kwenda motoni, atatamani kumtoa fidia mtoto wake, badala ya yeye kuadhibiwa aadhibiwe nani? Mtoto wake na mke wake na ndugu yake na jamaa zake wote na watu wote ardhini nzima, wote tukusanywe sisi wote tuunguzwe kwa ajili yake yeye. Kuna mzazi hapo? Ulama wanasema kwamba huyo muovu hawezi kusema ya Rabbi, chukua na mamangu umwadhibu mimi nipone, chukua na babangu mimi nipone. Hawezi kuthubutu kuwatoa fidia wazazi wake siku ya Kiyama, lakini yuko tayari kutoa fidia watoto wake, mke wake, ndugu zake, jamaa zake na watu wote wanaoishi katika ardhi. Muda hauruhusu sana, lakini naomba tutosheke na hilo. Masala ya kuzidishiwa umri, hadithi kadhaa wa kadhaa zimeelezea. Ziko asbab tul al-umr, asbabu tuli al-umri wa asbabu ziyadati al-umr, sababu za kuongezekewa kwa umri zipo, na leo tumeishi na sababu ngapi? Tano. Sababu ya kwanza tumesema nini? Kuunga udugu, silatur rahim. Sababu ya pili birrul walidain. Sababu ya tatu taqwa Allah, kumcha Allah. Sababu ya nne husnul khuluq. Sababu ya tano husnul jiwar, kuishi na majirani kwa wema. Je, hadithi zote hizi ni kinayati, ni majazi au ni hakika? Al-Imam An-Nawawi kasema, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kasema, maimamu wengi sana wamesema katika hilo, lakini mimi naomba nikupe tu Al-Imam Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala wakati anazungumza jambo hilo. Nahitimisha kwa hili. Aliulizwa kwamba shekhe, tumesikia ziko sababu ambazo mwanadamu akizifanya anazidishiwa umri na riziki, na zimekuja katika hadithi. Akasema naam, zimekuja katika hadithi. Akasema aljawabu naam, jaa fil ahadithi عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على أن البر من أسباب الفسح أو الفسح في الأجل. يقول عليه الصلاة والسلام: لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر، يعني بر الوالدين. ويقول صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه. الإمام الألباني akaendelea akasema mwisho, فالحاصل أن هذا يتعلق بالأقدار المعلقة على الأسباب. Anasema alhasil, haya mambo yamefungamana na qadar iliyofungamanishwa na asbab. Falaqdaru almuallaqatu ala asbabiha mata wujidat asbabuha tahaqqaqa ma ulliqa biha, sababu zilizofungamanishwa zikipatikana, qadar zilizofungamanishwa zikipatikana sababu zake, sawa, basi zinakuwa ni hakika kile kilichofungamanishwa juu yake. Wa hadha kulluhu min qadari llah, kulluhu qadarun lakini alqadara qadarani. Asema qadar ziko ngapi? Qadar ziko ngapi? Mbili. Akasema qadarun mahtumun la hilata fihi, kuna qadar ambayo imekwisha pangwa, imekwisha hukumiwa, haibadiliki. Kalmauti, kama kufa, kama ndo unakufa leo unakufa, nasema sawa. Wa nahwi dhalika. Kasema na qadar ya pili, qadarun muallaqun ala asbab, qadar iliyofungamanishwa juu ya sababu. Falmuallaqu ala asbabin yujadu bil asbabi allati ulliqa biha, qadar zilizofungamanishwa na sababu, zikipatikana sababu zake, basi qadar hiyo nayo itaondoka. Fayujadu alfashu fi alajal bisababi albirri wassila. Hapa anakwambia ya kuwa inawezekana ndugu yangu umeandikiwa kuja kuishi duniani miaka 40. Al-Imam An-Nawawi na wengine wote wanasema hivi, Malaika wao wana ule umri wako, wewe una miaka 40. Sawa? Allah anamwambia fulani ataishi duniani miaka 40 afu kisha atakufa. Sawa eh? Kisha Allah kuna sababu kaweka. Mwanadamu akifanya sababu hizi na muongezea umri wake. Miongoni mwa sababu hizo birrul walidain, kuwatii wazazi wako wawili. Miongoni mwa hizo kuunga udugu. Miongoni mwa hizo kumcha Allah. Miongoni mwa hizo kuwa na akhlaqi nzuri. Miongoni mwa hizo kuishi na majirani zako vizuri. Ushahidi wao wanasema Nabii Daud alayhi salam, kama sikosei, Daud alayhi salam, Nabii Adam alayhi salam siku moja aliangalia umri wa watoto wake katika manabii, akamkuta Daud alayhi salam umri wake ni mdogo, takriban miaka 40 au 60. Akasema, ya Rab, mbona huyu mtoto wangu mdogo? Mimi natoa kwenye umri wangu nampa. Na hii imekuja katika Qasasul Anbiya ya Imam Ibn Kathir. Baadaye Allah akamwongezea umri. Adam alayhi salam muda wake wa kufa ulipofika, akamwambia, riwaya hizi zipo, wako wanaosahihisha na wako wanaokadhibisha. Akasema, Malakul Maut, naona umekuja mapema, bado mimi na miaka takriban 40 nzima au 60 nzima. Kwa lugha nyepesi ya vijana wa sasa hivi ni kama umebugi step, sawa eh? Akasema umesahau, ulimwambia Allah achukue kwenye umri wako ampe mtoto wako Daud alayhi salam. Baadaye riwaya inaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala akampa Adam umri aliotoa na akamzidishia huyu. Kwa hiyo wako ulama wanaosema umri inaweza kuongezeka. Malaika kwenye faili lao wanayo wewe umri wako miaka 40, lakini Allah kwenye umri wako kakuwekea fursa, kama utatii wazazi wako, utaunga ndugu zako, utamcha Allah, utakuwa na akhlaqi nzuri, utaishi na majirani vizuri, Allah anakuongezea umri wako. Kwa wako waliosema kuongezwa kwa umri hii ni maanawi, ipo bila ya wasiwasi. Na wako waliosema hapana, kilichokusudiwa hapa, kinachoongezwa hapa ni baraka katika umri. Utaishi miaka 40, utafanya khairati na amali kwenye akaunti yako ambayo aliyeishi miaka 100 hajafanya. Kwa kumalizia, leo tulikuwa tunazungumza sababu za kuongezekewa kwa umri na umri wako kuwa ndefu. Wangapi wanatamani Allah awape umri mrefu? Kila mtu eh? Wangapi wanatamani kufa sasa hivi? Hii ya kuogopa kufa hii ni sunna ya alhaya, sunna ya maisha. Hata sisimizi, namjua sisimizi? Namla sisimizi. Hata sisimizi ilikuwa inaogopa kufa. Sisimizi mmoja alipoona Nabii Suleiman anakuja na msafara wake, pana majini, mafarasi, kila kitu, akasema ya ayuhan namlu, sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum, jificheni katika nyumba zenu. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, asije akawakanyaga Suleiman na majeshi yake ile hali wao hawajui. Walikuwa wanaogopa nini? Wakikanyagwa wanakufa. Kama unataka umri mrefu, unga udugu. Alaika bisilati rahim, moja. Mbili, birrul walidain. Tatu, taqwa Allah. Nne, husnul khuluq. Na tano, husnul jiwar. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya njema.
Atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allahumma innana na'udhu bika min albaras wa na'udhu bika min albuhaq wa na'udhu bika min aljunun wa na'udhu bika min aljudham wa na'udhu bika min alsaratan wa na'udhu bika min sayyi alasqam. Ya Rahmanu ya man 'allama alquran, na'udhu bika min sayyi alasqam. Allahumma inna nas'aluka alafwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka alafwa wal afiya fi dinina wa dunyana wa akhiratina wa anfusina wa ahlina wa amwalina wa ahlina wa anfusina wa dhurriyyatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Ihfadhna jami'an min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma laqad ajaza at-tabibu fadawina. Allahumma laqad amma al-amradu fanajjina. Allahumma ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabibu. Allahumma ya rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shaf la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdi awladana wahdi banatana wahdi shababana. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-masjid al-mubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيه. اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيه بالصحة والعافية والعبادة يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. سبحان.